Fanyeni maandamano kubwa na musitishwe na musijubutu kuacha kuenda maandamano. Muende maandamano venye mlikuwa naenda. Muende, mwacheni kutupima akili, endeni maandamano. Si hakuna pesa, pesa iko. Pesa, Ruto ako na pesa. Na kama hana pesa, unasikia siku moja Ruto kuna kuku 1000 na zinazaa mayai tatu tatu per day. Bado hakuna pesa, hakuna pesa iko. Kama kuna auze kuku, alipe madaktari. Pesa si hakuna pesa iko. Madaktari, fanyeni maandamano. Msitishwe. Pesa iko. Pesa za kujenga nyumba zinatoka wapi? Za kujenga, anataka kujenga na nyumba zinatoka wapi? Pesa iko. Endeni maandamano. Mada nyingine hapo nimetoka. Na hizi mada nane nitaongea zote. Pombe, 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 pombe. Oh, ati muuza pombe na mkunywaji ya pombe nani mbaya? Mimi kama Mosi wana hao watu wote ni wabaya, lakini mbaya zaidi ni mkunya ya Kiswahili, mkunyaji. Mkunyaji ndio mbaya zaidi. Na mimi babe, mimi Omosh wana ningekuwa president ya hii Kenya. Pombe, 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 pombe ni kitu mbaya. Baadhi kusema tu pombe, pombe ni kitu mbaya bana. Pombe inachukua akili, yani mtu amesoma, akuna degree. Pombe inachukua degree zote, inamweka kwa barabara. Yaani pombe imechukua degree zote zimeenda. Amesoma kwa barabara na ametoa kitu yake. Amesika hivi. Ati mimi nakojoa. Mkipenda muangalie. Na sasa naambia dem, ukipenda uangalie kama hutaki pita. Hiyo ni pombe. Bwana pombe, mkunywaji pombe, mkunywaji pombe, wewe ndio mbaya. Kunywa pombe na hesabu. Wacha ati umeingia tu kwa pombe. Wewe unakunywa. Bwana, mkunywaji wa pombe sio mbaya. Muuzaji, ningependa kuambia siku hizi simuiti Gachata, nitalala sel. Nitaambia Gachagua. Gachagua. Oh, mimi kile ningekuambia unaweza maliza pombe. Lakini kitu ya kwanza ndio umalize pombe. Wale mama wote wenye nauza pombe, kitu ya kwanza wape kazi. Unapata mama bibi bwana yake alikufa kitambo. Hiyo pombe ndio bwana yake. Pombe ndio bwana yake. Na wewe mwambie awache kuuza pombe, akae kwa mlango. Ukijua venye Gachagua unamjua, atampea pesa. Gachagua atampea. So kama wewe ni mkunywaji pombe, kunywa pombe. Kama wewe ni muuzaji wa pombe, uza pombe. Akuje kwa mlango wako akwambie kwa nini unauza pombe. Shiba akuje kwako kuambia kwa nini unauza pombe. Mwambie basi, kutoka leo nimeacha kuuza pombe, lakini nipe kazi yenye nitafanya. Hujakataa, lakini akupee kazi kwanza. Kazi pombe imefanya watu sasa hivi watu wengine wanaonekana juu ya pombe. Sio mtu anatuambia tumalize pombe. Rigathi Gachagua, pombe iwezi isha. Musalia Mudavadi, wewe ni mnono na huna akili. Musalia Mudavadi, uko na akili zako. Ruto anakuambia vunja chama yako, uingie kwa UDA. Ruto ni huyo Ruto. Hesabu zote za haraka haraka. Huyu jamaa ako nayo. Za haraka haraka. Mudavadi yako hapa ni mnono kushinda kila mtu UDA. Na ana akili. Angekuwa mtu mjanja angeambia William Samoei Ruto, mimi kama Musalia Mudavadi siwezi toka chama yangu na wachia nani? Na anakubali juu ya tumbo. Musalia unatuangusha sisi kama Waluhya, pole. Unatuangusha sisi kama Waluhya. Una mtu anakuwa uvunje chama yako aje? Ruto, hesabu zote za haraka haraka.
Huyo kijana ni mjanja. Na mimi huwa nilikuwa nadhani wazee wote wako na akili. Lakini uchunguzi yenye nimeona kwa serikali ya William Samoei Ruto, wazee wote ukitoa Raila Amolo Odinga, wote hana akili. Inakuwaje bwana? Ruto anababia Musalia Mudavadi akili yake. Mudavadi, Ruto anakubebea kilaji. Uvuje ANC, ungie kwa UDA. Hata saa zingine hata kama unasemaga ati Wetangula ni mbaya, Wetangula anatumia akili. Wetangula ni mjanja. Anajua hiyo chama ndio yake. Mwambie sasa aache hiyo chama yake. Uone vile atakutoa mbio. Mudavadi hayo kumwambia tu, oh Mudavadi, oh nataka uende kusema nitaenda. Nataka nikutume nitaenda. Mudavadi nataka nikutume Mombasa nitaenda. Kwa muda kukataa kitu. Kitu kama ni mbaya sema ni mbaya.